Wa an Fadala ibn Abdi an Ubaid radhiyallahu anhu qala sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salatihi lam yahmadillah wa lam yusalli ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ajala hadha thumma da'ahu faqala idha salla ahadukum falyabda bihamdi rabbih والثناء عليه ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم يدعو بما شاء. رواه أحمد والثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. Imepokewa kutoka kwa Fadala ibn Ubaidi, Allah muiradhi, qala, amesema samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan, Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alimsikia mtu mmoja yad'u fi salati, akiomba katika swala yake, akiomba ndani ya swala yake. Lam yahmadillah, lakini hakumuhimidi Allah wala hakumshukuru Allah. Maana yake hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, hakusema hivyo. Wala yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hakumtakia rehma mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hakusema wassalatu wassalamu ala rasulillah, hakusema hivyo. Faqala, mtume akasema ajala hadha, amefanya haraka huyu bwana. Thumma da'ahu, kisha akamuita. Faqala, akamwambia idha salla ahadukum, anapoomba dua mmoja wenu. Swala hapa imekuja kwa dua, tumeelewana? Idha salla ahadukum, anapoomba dua mmoja wenu, faliyabda bihamdi rabbihi, aanze kumuhimidi Mola wake. Tumeelewana? Wathanai alayhi, na kumsifia yeye. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha amtakie rehma, maana yake amswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yad'u bima shaa, kisha aombe yale anayoyataka. Tumeelewana eh? Hata swala hili alikuja takyidi kwenye swala hili la kumhimidi Allah na kumswalia mtume kwenye dua, bali ulama wameliona kwamba limekuwa ni mutlaq popote mtu anapoomba dua. Ukiwa unataka kumwomba Allah lolote, usikimbilie tu anza rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, au rabbana taqabbal minna ina, usikimbilie hivyo, anza kumsifu, anza kumsifu alhamdulillahi rabbil alamin, alafu mswali nani? Swali mtume, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rabbana atina fi dunya hasana. Hata mitume walikuwa hivyo hivyo. Nabiyullahi Yusuf yeye alipotaka muomba Allah tabaraka wa taala, kwanza alianza kumsifu Allah, rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Tumeona kaanza kumsifu, ewe Allah, hakuna mola wangu zaidi ya wewe, wewe ndio mmiliki wangu, wewe ndio mwendeshaji wangu, wewe ndio msimamizi wa mambo yangu yote. Akamsifu Allah, akamsifu Allah. Mwisho akamwambiaje? Mwisho akamwambiaje? Alhiqni bisalihin. Allah, sasa naomba niunganishe na nikusanyishe na watu wema. Lakini kaanza kumsifu kwanza.
Umeumba mbingu na ardhi, wewe Allah, wewe ndio walii wangu, wewe kadha, kamsifu kamsifu. Maana yake ni ile alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini hata binadamu unapomlilia, unapomtaka nini, uwezi ukamkashifu alafu ndo kanini, au waenda tu wewe hata mazungumzo una bana, nimekuja leo nikopesha 20,000, utaambiwa mimi sina. Utaambiwaje? Mimi sina. Lakini umeenda kwa mtu umemwambia, umeona bwana, nije kutembelee ndugu yangu, kwa sababu majirani sisi kutembelea na jambo zuri, sija kuona siku nyingi, pia nilihisi labda waumwa, lakini kumbe mzima, na shukurani kwa Allah tabaraka. Bwana, wajua uko nyumbani pia watoto leo hawako vizuri. Yule bwana hata kama yuko mbali ataanzaje? Ah, bwana hapa na 10,000 hapa 20 sina ndugu yangu anakuwa. Lakini wewe waenda tu, hamjaonana siku zote, waanza bwana, nimekuja unipe 20,000, atakwambia sina. Chombeze chombeze kidogo, lainishe lainishe. Kwa hiyo dua tunapomwomba Allah, walillahi mathalul a'la, tunapoomba dua lazima kwanza tumsifu Allah na tumswalieni mtume, alafu ndo tuchomekee. Inakuwa na mapokezi mazuri kwa Allah tabaraka wa taala. Rawahu Ahmad wa thalatha, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmadi na wengine watatu. Wasahahu Tirmidhi, na Imam Tirmidhi ameisahisha hadithi hii, wa Ibn Hibbani wal Hakim, pamoja na Ibn Hibbani na Imam Hakim. Anasema shekhe katika hadithi hii, laisa fi hadha alhadithi dalilun ala annahu kana dhalika hala ka'dat at-tashahudi. Katika hadithi hii hakuna dalili kwamba hayo yalikuwa ni katika kile kipindi cha kukaa tashahudi ndio akaambiwa lazima amswalie mtume na amsifu Allah. Hakuna dalili hiyo. Imekuja kuonyesha ni mutlaqi dua, dua ya kawaida kwamba unapotaka kumwomba Allah basi kwanza msifie, muhimidi, swalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau thabata annahu kana fi qa'dati at-tashahhud lakana muwafiqan fi al-ma'na li hadithi Ibn Mas'ud, ingelikuwa hilo ni katika tashahudi linomizwa hapo lingeafikiana na maana ya hadithi ya Abdullah bin Mas'ud na wengineo. Naam. Ma yufidu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii. La kwanza, mashru'iyatul bad'i bilhamdi, sheria ya kuanza kumuhimidi Allah, wa thanai, na kumsifu, thumma taqdimi sala, kisha kutanguliza kumswalia mtume, kabla dua, kabla ya mtu kuomba dua atangulize mambo mawili hayo, ni katika adabu dua. Thaniyan, faida ya pili, mashru'iyatu duai, sheria ya kuomba dua, bima yuhibbu linsan, katika yale anayoyapenda mtu, min alkhairi, katika khairi, fi salati, katika swala. Anaruhusiwa mtu kuomba katika swala yale yanomvutia katika khairi.